Zetu wa maendeleo ambao kwa kiasi kikubwa tumeona matokeo ya chanjo sasa hivi yamekuwa yakiwa mazuri siku hadi siku. Madhumuni ya kikao hiki ni kuwaomba nyinyi waandishi wa habari kuweza kuhamasisha na kuelimisha jamii kuhusu umuhimu wa huduma za chanjo katika kukinga magonjwa yanayozuilika kwa chanjo na kuepusha vifo vinavyoweza kuzuilika kwa kupata chanjo hizi. Aidha, pia kuhimiza familia kuwapeleka watoto wote wanaostahili kupata chanjo katika vituo vinavyotoa huduma za afya vya serikali na binafsi ili watoto wapate chanjo wakati wote. Ndugu wanahabari, imethibitika kuwa chanjo ni mkakati mwafaka katika kutokomeza magonjwa na kupunguza vifo vya watoto, hivyo kupunguza gharama kubwa ambazo familia zetu na taifa kwa ujumla ingetumia katika kutibu maradhi hayo yatokanayo na magonjwa yanayozuilika kwa chanjo. Magonjwa yanayolengwa na mpango wa taifa wa chanjo kwa sasa ni kifua kikuu, donda koo, kifaduro, polio, surua, rubela, pepopunda, homa ya ini, homa ya uti wa mgongo, kichomi, kuhara, saratani ya mlango na saratani ya mlango wa kizazi. Ndugu wanahabari, rejea za kitaaluma zimethibitisha kuwa chanjo huzuia takribani vifo milioni 2 hadi 3 kwa mwaka kutokana na maradhi yanayozuilika kwa chanjo duniani. Hapa nchini mafanikio ya chanjo ni dhahiri. Kwa mfano, tumefanikiwa kutokomeza ugonjwa wa ndui, sijui kama mnaukumbuka, magonjwa ya donda koo, kifaduro, polio na pepopunda yamedhibitiwa pia, na wodi za surua zimefungwa nchi nzima. Hii ni kutokana na mafanikio haya makubwa ambayo yametokana na kufanikiwa kuwapatia chanjo zaidi ya asilimia 80 ya watoto walio na umri wa chini ya mwaka mmoja hapa nchini. Ndugu wanahabari, serikali kwa kushirikiana na wadau wetu imewezesha upatikanaji wa chanjo zote za kuzuia magonjwa ya niliyoyataja hapo juu, na kwa takwimu za mwaka 2018 na 2019 Tanzania imefikia kiwango cha uchanjaji kwa asilimia 99. Kwa hiyo ina maana asilimia 99, kuna asilimia 1 ambayo bado. Hii ni hatua kubwa sana iliyofikiwa na serikali ya awamu ya 5 katika kupambana na magonjwa yanayozuilika kwa chanjo. Vile vile wizara imeanza kukusanya na kutunza takwimu kwa njia ya mfumo wa kutumia vishikwambi, yani tablets. Naona wengine mmeshika tablets hapo, ndio inaitwa vishikwambi. Ndugu wanahabari, wizara imetoa huduma za chanjo kuwa kipaumbele cha kwanza katika afya. Unajua kinga ni muhimu kuliko tiba. Hivyo serikali inafanya kila iwezalo kuhakikisha chanjo zinapatikana kwa wakati katika vituo vyote vinavyotoa huduma za chanjo hapa nchini. Serikali ya awamu ya tano imedhamiria kwa kuwa, ndugu wanahabari, serikali ya awamu ya tano imedhamiria kuwa kila halmashauri hapa nchini itakuwa na gari la kusambaza chanjo. Kwa kipindi cha mwaka 2012 hadi 2015, jumla ya halmashauri 78 zilipatiwa magari ya kusambaza chanjo. Na mwaka 2019 serikali ilitoa magari mengine 69 katika halmashauri nyingine, na mpaka kufikia mwaka 2021-22 halmashauri zote nchini zilizobaki zitakuwa zimepatiwa magari ya chanjo. Ndugu wanahabari, ingawa kiwango cha chanjo kimeendelea kuwa juu kama nilivyotangulia kusema hapo awali, lakini bado kumekuwa na idadi ya watoto wasiokamilisha chanjo na wasiochanjwa kwenye baadhi ya maeneo na hivyo kusababisha uwezekano wa mlipuko wa surua. Aidha, mafunzo haya mtakayoyapata leo msaidie kuelimisha jamii kuwa wanatumia fursa wapatayo kuwapeleka watoto ambao hawajapata au hawajakamilisha ratiba ya chanjo ili kuimarisha kinga dhidi ya magonjwa hayo. Ndugu wanahabari, pamoja na mafanikio haya makubwa, bado tunayo changamoto ya watoto ambao hawajapata au hawajakamilisha ratiba ya chanjo, hasa mabinti kwa chanjo dhidi ya saratani ya mlango wa kizazi. Nafikiri mnaifahamu hii saratani ya mlango wa kizazi kwa mabinti. Mimi sitaki kuongea sana, najua leo mtapata elimu hapa. Kwa mantikio, watoto hawa wako kwenye hatari kubwa ya kupata maambukizi ya magonjwa ya kuhatarisha afya zao katika jamii nzima.
Kwa hiyo ni muhimu sana kuhakikisha kila mtoto anapata chanjo zote kwa wakati ili kudhibiti milipuko ya magonjwa, hasa tukizingatia kuwa kumekuwepo na milipuko ya ugonjwa wa polio nchi za jirani na hapa nchini huko hapo nyuma. Lakini nachukua fursa hii, ndugu wanahabari, kuwahimiza wazazi na walezi na familia kuwapeleka watoto wanaostahili kupata chanjo vituoni na wapate chanjo stahiki kwa ratiba iliyopangwa. Hivyo basi kila mmoja ana wajibu wa kuhakikisha mtoto wake, mtoto wa jirani au mtoto yeyote yule anapewa haki ya kupata chanjo ili asiwe hatari kwa wengine kwa kusababisha milipuko ya magonjwa. Walengwa ni watoto wote walio chini ya umri wa miaka 5 ambao hawajapata au hawajakamilisha ratiba ya chanjo kulingana na umri. Ingawa kama ile tulisema ya saratani ya mlango wa kizazi ni kwa watoto kidogo wakubwa, miaka 14 nafikiri. Au sio dada manager? 14. Ile kwa mlango wa kizazi. Na wenyewe nao kuna dozi huwa zinakwenda. Nafikiri leo mtapewa zote taarifa kamili vizuri jinsi inavyofanyika.
Naitwa Rotary Sinobert Gadau, niko Wizara ya Afya, Mpango wa Taifa wa Chanjo. Kwa hali ya chanjo sasa hivi kiwango chetu kimekuwa kipo juu sana, hasa kwa chanjo nyingine zote, japokuwa kwa kipindi cha ugonjwa wa korona ulivyotokea kidogo kulikuwa na mwitikio mdogo kulingana na hofu ya wananchi. Wengi wao waliogopa kuja kwenye vituo vya kutolea huduma za chanjo, wakihofia kwamba wakija kwenye vituo vya huduma za chanjo kuna uwezekano mkubwa wakapata maambukizi. Na chanjo ambazo angalau kiwango chake kimekuwa cha chini kabisa ni chanjo ya kukinga ugonjwa wa surua na rubela pamoja na chanjo ya kukinga saratani ya mlango wa kizazi kwa mabinti ambayo mwitikio wako umekuwa ni mdogo. Lakini kwa chanjo nyingine kidogo angalau wamejitahidi kuwaleta watu wao na kufikisha lengo.
Naitwa Sanjito Msafiri, ni mwandishi wa habari wa Mwananchi Communications Limited huku mkoani Pwani. Nipende kushukuru sana Wizara ya Afya kwa kutujali sisi waandishi kwa kutuletea mafunzo haya namna ya kuripoti habari kuhusu masuala ya chanjo. Tuseme kuwa tu kwa kweli tumenufaika sana na pia tumepata uelewa ambapo pia tutakapokuwa tunaandika habari zetu zinazohusiana na faida za chanjo kwa jamii tutaripoti kwa usahihi na sawasawa, na tunapenda tutoe wito na taasisi zingine pia nazo ziendelee kujali waandishi wa habari kwa kuwapa mafunzo na faida za namna ya kuripoti habari mbalimbali ambazo zinajenga mantiki na kuweza kuinua ari kwa wazazi na walezi katika kupata hamasa ya kuwapeleka watoto wao kwenda kupata chanjo ili kupunguza vifo ambavyo vimekuwa vikitokea mara kwa mara.
Asante. Kwa jina naitwa John Bukuku, ni mkurugenzi wa mtandao wa kijamii unaitwa fushangweblog.co.tz na Fushangwe TV. Kimsingi leo tumehudhuria mafunzo hapa kama wanahabari kwa ajili ya masuala ya chanjo. Lengo ni kujifunza na kujua nini changamoto na ni kwa kiwango gani serikali imefanikiwa kutoa chanjo kwa wananchi. Kwa hiyo mafunzo ya leo yalikuwa ni mazuri sana kwa ajili ya kuripoti habari mbalimbali za afya hasa katika masuala ya chanjo. Na tuliojifunza kwa kweli yanatusaidia sana kutupa uelewa na mwelekeo mzuri wa kuweza kuandika habari zetu na kuweza kuripoti habari ambazo angalau tunauelewa kwamba tunafanya kitu gani katika masuala ya utoaji wa chanjo. Na umekuwa ni wakati mzuri na wametoa mafunzo ambayo kwa kweli yatatusaidia sana katika kazi zetu. Nadhani tutakwenda vizuri zaidi.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa, na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.